Hello wasikilizaji wa simulizi pendwa, karibuni katika sehemu ya tatu ya hadithi yetu inayoitwa Sina Hatia inayomhusu binti Kauthari. Basi sehemu ya pili tuliona kwamba Tayana ambayo ni rafiki yake na Kauthari pamoja na rafiki yake na Sandra amewaalika katika usiku wa pamoja ili waweze kupata vitu vya jioni, lakini lengo la Tayana ni kumjulisha kwamba mtu ambaye anahusika na kutembea na mpenzi au mume wa Kauthari ni rafiki yao ambaye ni Sandra, kwa sababu ameweza kupata zile picha ambazo zilipigwa na mpiga picha maarufu aliyeweza kumfuatilia Majid. Basi tuweze kuendelea hii sehemu ya tatu bila kuchelewa. Na kabla tujaendelea, basi mbele tunaomba uweze kulike, kucomment na kusubscribe kwenye channel yetu ili tuweze kuwaletea mambo mapya kila mara. Basi tuanze moja kwa moja. Usiku uliingia na kuondoka. Sasa siku mpya iliingia. Ilikuwa ni siku ambayo kwa Kauthari alikuwa akiisubiri kwa hamu kubwa sana, maana alishatamanishwa na mwaliko kutoka kwa Tayana. Alitamani kujua kulikuwa na nini hadi aitwe samaki samaki. Akiwa bado kitandani amejiweka katika shuka, alimtazama Majid ambaye alishaamka muda tu. Alikuwa katika dressing table akijiandaa kwa ajili ya kwenda kazini. "Mume wangu, leo usichelewe kurudi," alisema kwa sauti ya upole. "Kutakuwa na nini?" Majidi alifoka bila hata kumtazama. "Kuna kitu ambacho nataka tuzungumze kwa ajili ya muktasari wa penzi letu." Kama, aliitikia Majid. "Birthday ya Husna." Okay. Hakuonesha kama alikuwa akihitaji tena mazungumzo na mke wake. Aliendelea kujiweka sawa hadi alipomaliza, kisha huyo aliondoka bila hata kumwaga. Haya maisha, unaweza kuwa maskini ukasema nikipata hela naweza kuwa na furaha, lakini ukipata hela furaha inakwendaga wapi sijui, alisema Kauthari huku akijiinua kitandani. Aliweka blanketi pembeni kisha alichukua kanga na kujifunga huku akiwa na nguo za kulalia. Mguu wake ulitoka hadi sebuleni ambako alimkuta Mama Majidi akiwa anamfunga Husna viatu. "Mama, umewahi kuamka aisee? Jana usiku sikutazama tamthilia. Hata hivyo hakuna tamthilia nzuri ambazo zinaruka siku hizi. Nahisi kama waandaaji wa filamu hapa kwetu ni wapuuzi, wavivu kusoma na hata hawaamini katika vichwa vipya vya waandishi," alisema Kauthari. "Kwa nini? Ili kiwanda chochote kikuwe kinahitaji kuwa na bidhaa mpya kila siku, kinahitajika kuwe na wafanyakazi wapya ambao wataboresha kazi. Ona katika muziki, kila siku wasanii wapya wanaingia, majina yanakuzwa, lakini wao ni vichekesho ese. Kwanza waigizaji ni wale wale. Pili, wamehamasisha maisha yao kutoka katika kuigiza hadi kuwa skendo. Yaani mwandishi anaona bora apeleke kazi yake redio ikasomwe na watu kusikiliza kuliko kumpa msanii. Hata wanapofuata wanaringa kama nini, hawajibu message. Kuna waandishi wengi tu wapya na chipukizi wanaandika story nzuri na zinauza kuliko huko mitandaoni, lakini waandaaji wa filamu haoni wakifuata. Unategemea nini hapo? Ila kweli nalo neno sio neno mama, vuta picha. Mtu yupo radhi kila inapofika saa 1 jioni kufuatilia story katika mtandao au kulipia kabisa. Unadhani hadi mtu anafanya hivyo ni kwa nini kama sio utamu kunoga? Lakini sio kutazama tamthilia. Kwa hiyo acha tu kutazama tena, ikiwezekana zima kabisa runinga yenyewe, alisema Kauthari kwa jazba kidogo. Mama Majid aliangua kicheko. Walicheka kwa pamoja ikiwa kama sehemu ya furaha. Maisha ya kuishi na mkwe vizuri ndicho kilichokuwa kinamuumiza Kauthari, maana alitegemea kwamba huenda mkwe wake angekuwa mbaya, mkatili dhidi yake kutokana na kutopendwa na mtoto wake, lakini aliungana naye katika shida na raha. Alikuwa akimpenda kupitiliza. "Halafu vipi kuhusu mwenzako? Bado tabia yake ya kisirani ameiacha au?" aliuliza Mama Majid. "Bado mama, hata hivyo nimemshirikisha kuhusu birthday ya Husna leo. Naona kajibu kwa kifupi, sijajua kama mwanangu anaweza kushirikia vizuri leo." "Kwa hiyo utafanyaje?"
Nataka tu niongee naye jioni pindi akirudi tena tufanye mazungumzo na wewe mama ukiwepo. Uzuri ni kwamba kila kinachoendelea hapa nyumbani unakijua, alisema Kauthari. Kimya kilipita kati yao huku Mama Majid akiendelea kumwandaa mtoto hadi alipomaliza, kisha alirudi kwa Kauthar ili kuendelea na mazungumzo yao. Alisema, kikawaida na njia rahisi ambayo watu wengi hawaifahamu katika kutatua matatizo ya kifamilia ni hii hapa. Aliweka kituo. Akamtazama Husna ambaye alienda kujikumbata kwa mapaja ya mama yake, kisha akaendelea. Kama mwanamke, kuna jambo ambalo linaendelea katika ndoa yako, basi ni vyema kama ukizungumza na upande wa mwanaume, yaani wazazi wake, kaka yake au hata dada yake, maana hawa watakwambia ukweli kuhusiana na tabia ya mtoto wao kutokana na kwamba wao wanamfahamu vizuri. Alisimamisha maongezi ili kupima umakini, akaendelea. Lakini kwenda kushtaki kwenu juu ya kile ambacho kinaendelea, hakuna kingine ambacho watakwambia zaidi ya kukuona wewe ni mkosefu. Wewe una matatizo na umesababisha hadi ndoa yao ikawa na mgogoro. Ila kwa hili mwanangu, naona Majid kanishinda. Hata labda tushirikishe upande wa pili wa familia. Kituo cha mwisho kilituanisha mazungumzo ama maelezo ya Mama Majid. Kauthar alimtazama na kutingisha kichwa chake juu chini juu chini juu. Aliungana na maelezo yake, lakini kitu ambacho kilikuwa kinaendelea hakutaka kuwashirikisha upande wa familia yake. Maana kama ambavyo mama alisema kuwa wao huamini kwamba mtoto wao ndio mwenye matatizo. Ila sawa mama, nimekuelewa. Nitaongea na mama halafu tuone inakuwaje. Kama hali ikiendelea kuwa hivi. Mama, nakumbuka nilimwambia kuhusiana na birthday ya Husna. Akasema hatahudhuria, lakini nina imani baada ya kupita basi nitapata wasaha mzuri wa kuzungumza naye, alisema Kauthari. Gari ya shule ilikuwa imefika na honi ilisikika. Ilibidi wakatize maongezi yake. Kauthari alimchukua Husna na kumpeleka katika gari. Alimpakiza huku akimuaga kwa mabusu. Dakika mbili mbele gari iliondoka. Bosi, wiki 2 nyuma ulisema kuna kitu ambacho unataka kunishirikisha lakini hukufanya hivyo. Ilikuwa ni sauti ya Lodi ambaye alikuwa katika kibanda chake. Mungu wangu, ni kweli. Lakini nimekisha kupatia ufumbuzi wake, alisema Kauthari. Okay, maana nilikuwa na mashaka kidogo na nikajua kwamba umesahau. Ya, ni kweli nilisahau, ila asante kwa kujali, maana licha ya kusahau bado ulikuwa unakumbuka. Kauthari aliongea, kisha huyo aliondoka zake. Alipiga hatua kama nne hivi kisha alisita na kumgeukia Lodi. Halafu weka mazingira vizuri sababu leo kutakuwa na wageni. Marafiki zangu watakuwa hapa kwa ajili ya birthday ya Husna, ingawa hawatakuwa wengi, alisema na kuingia zake ndani. Masaa hayasimami, muda haugandi. Utaratibu wa sekunde ni kufanya dakika zisonge mbele. Pindi dakika zinaposonga ndipo inapatikana saa mpya kila siku, mwezi, mwaka, muongo na mwisho karne. Hatimaye saa 10 jioni ilifika. Kauthari alishajiandaa vizuri kwa kujipodoa kama alivyokuwa kawaida yake. Kisha aliondoka nyumbani kwake huku akimpigia simu Tayana ili ajiandae na wakutane samaki samaki. Uzuri ni kwamba Tayana alikuwa wa kwanza kufika katika eneo lile, hivyo wakati ambao anapigiwa simu Kauthari alimpa taarifa kwamba tayari amefika. Kauthari alikuwa wa pili kufika katika eneo lile. Alikaribishwa katika meza ambayo ilikuwa na samaki wa kila aina. Alishangaa imekuwaje hadi rafiki yake alinunua vitu vile. Alipojaribu kumuuliza alimjibu, nipo na furaha tu, hata hivyo Sandra naye atakuwa hapa muda si mrefu. Halafu nilikwambia kwamba leo kutakuwa na birthday, aliuliza Kauthari. Ya nani? Oh my God. Mtoto wetu anatimiza miaka 4 leo. Mungu, usiniambie jamani. Ja. Ndiyo, na nikitoka hapa nitapitia keki then make sure unakuja pale nyumbani, sawa? Alisema Kauthar huku akiwa na furaha mno. Okay, kumbe leo ndio our queen ana... Kama hajamalizia, simu yake iliita. Alitupa jicho, aliona ni Sandra ndio anapoingia. Uso wake uliweka tabasamu maana Alikuwa na imani kwamba Sandra atakuwa amefika katika eneo lile. Baby, alisema Tayana. Bu, nishafika, mbona sikuoni? Alafu mie nakuona sasa. Hebu angalia kushoto huku, alisema huku akipunga mkono. Kitendo cha kupunga mkono kilionwa na Sandra ambaye aliweka tabasamu kisha alikata simu na kuwafuata. Alifika hadi katika meza na kukaa. Tayana alimuita mhudumu na kuagiza samaki wengine huku akiomba na pombe kidogo. Baada ya mhudumu kuchukua oda za wateja, aliondoka mahala pale na kuwaacha wenyewe. Sikutegemea kama Kauthar angekuwa hapa, alisema Sandra huku akiweka simu yake juu ya meza. Hata mimi pia sikutegemea kama ningekutana naye. Nina furaha mno maana ni muda sasa, Kauthar alijibu. Aha, mnajifanya hamuoni nyama si ndio? Tayana aliweka masiara. Wote waliangua kicheko kwa pamoja. Wakashika tishu kama sehemu ya kusafisha mikono yao kisha walianza kumunya nyama. Asikwambie mtu kitu, samaki watamu, Sandra alisema. Kuliko Majid. Tayana aliweka matani kwa makusudi. Alitambua kwamba kauli ile ingemchukiza Sandra, lakini naye aliweka tabasamu na kucheka kwa pamoja. Shoga, usitake nitolewe kwa Romeo na mwenye mume. Sandra alitaka kuzungumza lakini hakumaliza, simu yake iliita. Kila mmoja alitupa jicho katika simu ile ambayo jina la My Heart Driver ilijitokeza huku ikiwa na picha ambayo ilimuonyesha Majid na Sandra wakiwa pamoja. Haraka Sandra alitaka kuchukua simu yake lakini alishikwa mkono na Tayana kisha alisema, Kauthar, hebu pokea hiyo simu. Sasa ya kwako, Sandra aliongea kwa jazba. Kauthar, pokea, alifoka Tayana. Siku za mwezi 40. Mungu anapoamua kukuathiri hana muda maalum. Hana mjumbe ambaye alimtuma ili kukuambia kwamba siku fulani utaumbuka tena mbele za watu. Siku hii ilikuwa ni zamu ya Sandra kuumbuka maana Kauthar alipokea simu huku mkono wake ukitetemeka. Baby, nipo hapa kwako na zawadi. Wewe upo wapi? Sauti ya Majid ilisikika. Hakuna ambaye alimjibu isipokuwa ni kimya ndiyo kilifuata. Majid alihisi kama hajasikia, aliongea tena kwa mara ya pili. Love, upo wapi au umenuna kisa jana sikulala kwako? Nimekuja na zawadi, hata hivyo sikupanga kurudi nyumbani. Upo wapi baby? Sauti hii ilimfanya Kauthar kukata simu kwani uvumilivu ulimshinda. Aliweka simu pembeni na kutaka kumvaa Sandra lakini Tayana alimzuia na kusema, hatupo hapa kwa ajili ya ugomvi ila tupo hapa kwa ajili ya kusuluhisha. Sandra, wewe ni rafiki yetu, mshikaji wetu, mwandani wangu ambaye nakwambia kila kitu. Kumbe mwenzangu unaniibia parcel halafu unanisaidia kutafuta, si ndio? Mimi sijafanya cho. Sandra alitaka kuongea lakini alizuiliwa na kofi ambalo lilitoka kwa Kauthar ambaye hakuweza kustahimili hasira ambazo alikuwa nazo. Kauthar, relax baby, tulia. Na tunaweza kuongea naye kwa kuwa huyu ni rafiki yetu. Hakuna haja ya kumpiga wala kumtupia maneno ya shombo. Tutakuwa hatujajenga kama tukifanya hivyo, zaidi ni kuleta watu wengi hapa kisha wakachukua video na kutupa mtandaoni. Mwisho tuonekane kwamba hatuna akili kwa kugombania mwanaume, Tayana alisema. Maneno yake yalimfanya Kauthar kutulia kidogo, lakini hasira zilizidi kumzonga. Alidondosha machozi kila alipokuwa akimtazama Sandra. Sandra, umefuata nini kwa Majid? Wanaume wapo wengi, huoni kama unamtesa Kauthar? Unaitesa familia yake? Au hivi ambavyo unamuona anateseka na kutaabika akipita huko na kule kutafuta msaada ili kusaidia penzi lake kurudi kama zamani, unapenda? Aliuliza Tayana, lakini Sandra hakujibu. Najua unaona aibu, ila aibu hii ingeanzia pale ambapo Majid amekutongoza. Ungemwambia kwamba wewe ni rafiki yetu, huna sababu ya kuingia katika mahusiano naye. Najua utataka kusema kwamba hamko katika mahusiano, ila ngoja. Tayana aliweka kituo. Akashika begi lake na kutoa picha kama 10 ambazo zilimuonyesha Sandra akiwa na Majid katika maeneo mbalimbali huku wakiwa katika mapozi ya kimahaba. Aliweka mezani zile picha akasema, huyu ndio rafiki yangu ambaye namwamini na kumwambia kila kitu.
Ina maana hata ile siku ambayo nilikuja pale kwako na nikawakuta, kumbe mlikuwa katika mahaba, si ndio? Ila sitaki kujua. Ninachotaka kujua ama kusema ni kwamba achana na Majid. Onyo dogo ambalo hata halina nguvu nyingi sana, tunaweza kuendelea kula chakula. Tayana aliongea. Ilikuwa ni kama masiara, lakini alimaanisha kile ambacho alikiongea. Hakutaka mambo mengi, maana alitambua kwamba walikuwa katika eneo la biashara ya watu na kuna wateja mbalimbali ambao wangefika mahala pale. Kama marafiki ambao waliingia katika mgogoro walibakia wamenuniana, lakini Tayana alitumia akili yake kuwaweka sawa. Hakuhitaji uhasama kati ya wale watu. Mungu si Athumani, walicheka, lakini Sandra moyoni mwake alibakia na kinyongo. Kwa hiyo natakiwa kuwaacha jamani, ili nikafanye mpango wa keki, maana natakiwa kwenda kuichukua na manga, Kauthari alisema. Kumbe kuna mtu anazaliwa? Aliuliza Sandra. Ndiyo, Husna anazaliwa, si utakuja na wewe? Hata usijali, nakuja na zawadi. Basi tule kwanza, alisema Sandra. Walikula hadi walipomaliza. Walipiga stori za hapa na pale, kisha waliagana, huku Kauthari akiwa wa kwanza kuondoka kutokana na majukumu ya kifamilia. Wa pili alikuwa ni Sandra ambaye aliondoka mahala pale. Safari yake ilikoma nyumbani kwake ambapo alimkuta Majid akiwa nje ya nyumba. Alimtazama kuanzia juu hadi chini bila hata kumsemesha. Alimpita na kutaka kuingia ndani, lakini alishikwa mkono. Na kupigia simu hutaki kupokea? Unapokea uongei, ulikuwa wapi? Aliuliza Majid. Nenda kwa mke wako, kanitukana vile ambavyo yeye anajua. Amenisuta, amenidhalilisha mbele za watu kisa wewe. Majidi, sihitaji tena mahusiano na wewe. Kwa hiyo toka hapa kwangu, alisema Sandra kwa jazba mno. Sandra, yaani Kauthari ndio amekusuta? Sio tu kunisuta, ameniambia nikizidisha mazoea na wewe ataniua. Sihitaji kupoteza maisha, mimi ni mtoto sana, alisema Sandra huku machozi yakimdondoka. Majid alipatwa na hasira. Alimtazama Sandra kwa sekunde kisha akarudisha macho katika zawadi ambazo alikuwa amezishika mkononi na kutaka kumpatia, lakini alizitupa chini. Mke wako ndio anastahili hizo zawadi. Niache na maisha yangu, alisema Sandra. Sandra, kuna nini? Ukitaka nikusamehe, nenda kwanza. Nenda kamwambie aje aniombe msamaha. Nimemaliza, alisema Sandra, kisha alifungua mlango na kuingia ndani. Hakutaka tena mazungumzo na Majid ambaye alisimama nje kwa muda kidogo. Hasira zilimfora na mwisho aliamua kuondoka mahala pale, lakini ndani ya kichwa chake kulikuwa na picha ya namna ambavyo angembutua Kauthari. Sauti ya mziki ilikuwa inasikika kutoka katika nyumba ya Majid. Ni wazi kuwa tafrija ya kuzaliwa ama kuongeza kwa umri kwa binti yao Husna iliendelea. Watu mbalimbali akiwemo Tayana walikuwa mahala pale. Kila mmoja mkononi alishika kinywaji huku akiendelea kunywa. Mziki uliwaburudisha nao hawakuacha kupiga stori za hapa na pale. Jamani, inaonekana itachelewa kuanza, maana hadi muda huu huyo Majid mwenyewe hajafika, alisema Salome huku akimtazama mtoto wake. Tayana, kama inawezekana nenda basi kaongee nao ndani. Kama vipi tuondoke zetu, maana walisema saa 1 hadi muda huu hakuna ambacho kinaendelea, Rabia alidakia. Kwa kweli, maana naona tu mara waingie ndani mara watoke, hata hakuna ambacho kinaeleweka, Feanita naye alisema. Walichukizwa na kuchelewa kwa shughuli ile ambayo kila mmoja alitarajia kwamba hadi kufika saa 1 ingekuwa tayari imeanza na saa 3 ingekwisha. Lakini haikuwa hivyo. Ndio kwanza wenyeji hasa baba wa mtoto alikuwa haonekani eneo la tukio. Tayana aliwasikiza rafiki zake kisha aliwapoza kwa kuwahakikishia kwamba kila kitu kingeenda kuwa sawa bin sawia. Kauthari alikuwa ndani akiongea na mama Majid ambaye alionekana kama kuwa na sura ya kuchukizwa hivi. Ndio alikuwa na hasira katika paji lake la uso ambapo hasira hizi zilikuwa ni zao la kuchelewa kwa mtoto wake Majid. Simu zilikuwa zikipigwa kwake lakini hakuthubutu kupokea hata kama alikuwa anapatikana. Umempigia? Aliuliza mama Majid huku akimtazama Kauthar aliyekuwa anajiinamia katika sofa pale sebuleni. Ndiyo mama, unajua mambo mengine ni kutiana aibu tu. Sasa nafanya tafrija na mume wangu hayupo kweli? Sauti ya Kauthar ilikuwa na kitetemeshi ndani yake.
Hakuweza kuiweka sauti ile imara kutokana na maumivu ambayo alikuwa akiyapitia ndani ya moyo wake. Aliumia kuona anatengwa na mume wake katika siku muhimu ambayo kwake alithamini kuliko siku nyingine zote zilizowahi kupita. Kutimiza miaka 4 kwa mtoto wake aliona ni fahari mno, lakini kwa upande wa mume wake ilikuwa ni kama ustazi aliyeshiba dini kupewa kitimoto. Hakuona uthamini wa birthday, hakuona uthamani wa kuwa pamoja na familia yake. Kama hatofika hadi sherehe inaisha, utapaswa kuchukua maamuzi yoyote yale ambayo wewe unafikiria, alisema Mama Majid huku akinyanyuka na kutoka nje. Hatua yake ilisimama kibarazani. Aliangaza kulia na kushoto. Macho yake yalikutana na macho ya Tayana ambaye alikuwa amesimama, kisha alimuita kwa kupeleka mkono wa kulia kwenye mbele, kisha alikunja ngumi na kurudisha kwa nguvu. Mama, mbona hakuna kitu ambacho kinaendelea na hivi sasa ni saa 3? Tayana aliuliza mara baada ya kufika mahala pale, huku akitoa simu yake na kutazama saa. Acha tu. Kuna nini? Maana kama Salome anasema kwamba ameshachoka na isitoshe amekuja na mtoto mdogo. Maji hadi muda huu hajafika, sio kwamba afahamu kama kuna kitu ambacho kinaendelea. Nashindwa kabisa kumuelewa huyu mtu, alisema Mama Majid. Kuna watu wanajua kutiana aibu na kukera jamani, ka Tayana alinung'unika. Uso wake ulionekana kuchukizwa na jambo lile. Alishusha pumzi, akautazama umati wa wageni waalikwa ambao waliendelea kuburudika, kisha akasema, kwani hakuna namna nyingine ya kufanya bila uwepo wake? Nenda kazungumza na rafiki yako, maana mie nimemshauri hadi nimechoka. Hataki kabisa kusikia, ingekuwa tayari imeshapitia, alisema Majid, Mama Majid. Yupo ndani? Ndiyo. Sawa, Tayana aliongea na kunyanyua mguu wake kisha aliingia ndani. Alimkuta Kauthari akiwa anadondosha machozi, uso wake uliloana. Nguo ambayo alikuwa ameivaa hata kama ilikuwa ya kisasa na kuonekana kwamba haikuvaliwa siku nyingi, lakini kwa siku ile ilikuwa imeloa mno. Mikononi mwake alikuwa ameshika simu tena ilionyesha upande wa message. Kauthari, kuna nini? Mbona unalia hadi unanichanganya kiasi hicho? Aliuliza Tayana, lakini Kauthari hakuonyesha kuzungumza, badala yake alinyoosha mkono wake na kumkabidhi simu rafiki yake. Mikono ya Tayana ilipokea simu ile, kisha mwanga ukapiga katika macho. Alisoma message ambayo ilikuwa mbele yake. Nitakuja nikuvunje miguu wewe na wenzako, hasa Tayana. Nipo nje, fanya haraka twende kwa Sandra ukamwombe msamaha kwa kile ambacho umekifanya leo. Ujumbe ulisomeka hivi. Tayana alijikuta akitetemeka. Hakuamini kama kile ambacho alikuwa anakisoma kilitoka katika simu ambayo namba ilikuwa imeseviwa my husband. Alibaki mdomo wazi. Akairudia tena kusoma ile message, lakini kabla hajamaliza simu iliita. Jina lilikuwa ni lile lile. Naona anapiga, alisema Tayana huku akimpatia simu Kauthari. Kauthari alipokea ile simu kisha aliweka loudspeaker ili hata rafiki yake asikie kile ambacho kingezungumzwa. Usitake nije nikuvunje miguu, sijui unanisikia wewe mbwa. Hakuna ambacho unaogopa katika huu ulimwengu. Nitakupiga wewe na hao watu wako. Nimesema hivi, twende ukamwombe msamaha Sandra. Sauti ya Majid isikika. Majid, kosa langu liko wapi? Kuacha kazi kisha nikakubali kuolewa na wewe, kuwa mke mwema kwako, au kuna sababu ya kosa ambalo nimelifanya labda? Ama nilikosea kukutambulisha kwa Sandra kwamba ilikuwa ni rafiki yangu? Upole wangu usiutumie vibaya Majid, please, alisema Kauthar, machozi yaliendelea kumdondoka. Siku ile ambayo ingekuwa ni furaha kwake na familia yake pamoja na marafiki zake ambao walifika katika eneo lile, iligeuka kuwa siku ya majonzi na simanzi, pia kilio. Alilia kuhusu penzi lake, alilia kuhusu mume wake ambaye aligeuka kuwa kichaka cha maumivu. Unanifahamu vizuri tu, tena unanifahamu sana Kauthari. Nitakuja nikuue, ebu. Majid hakumaliza kuongea, Kauthari alikata simu. Akamtazama rafiki yake ambaye aliungana naye katika mashambulizi ya machozi. Mbona umekata simu? Tayana aliuliza. Nenda nje, najua anakuja kunipigia, sitaki uingie katika huu mgogoro ambao mimi binafsi natakiwa kuwa mhanga. Ilikuwa ni sauti ya upole ambayo ilitoka kwa mwanamke aliyebeba mapenzi ya dhati.
Kauthar, haya maisha utayaishi mpaka lini? Tayana anakuomba unisikilize rafiki yangu. Nenda nje tutaongea, sawa? Kauthar alimsisitiza rafiki yake. Kumpenda kwake kupitiliza kulimuingiza katika maumivu na mateso. Aliona mateso ambayo ingefika mbele yake basi yeye ndio angestahili kuyapata na sio Tayana. Kauthar, hapana. Hii ni too much. Unatakiwa kupambania ndoa yako. Mimi najua cha kufanya ila siwezi kukuacha hapa ndani na kuona unapigwa. Yupo wapi Husna? Tayana aliuliza huku akiangaza kulia na kushoto. Sitaki mwanangu ajue kinaendelea nini katika siku yake ya birthday. Sitaki amchukie baba yake. Kauthar, kwa nini lakini? Basi, okay, niambie unataka nifanyeje maana unaniweka njia panda. Hadi mimi najua unanipenda kuniona nikiwa na furaha, lakini fahamu ya kwamba furaha yangu ni Majid. Mwache aje kisha anipige. Baada ya hapo nitaenda kumuomba huyo mwanamke msamaha. Nitaenda maana sina jinsi. Utakuwa mtumwa hadi lini? Unateseka, unapigwa, halafu bado unanyenyekea haki. Naondoka, lakini kama Kauthar ukipigwa, basi fahamu ya kwamba huyu ambaye anaitwa Sandra atakuwa chakula changu. Tayana alisema kwa hasira. Moyoni mwake aliumia na kujiona kwamba yeye alikuwa ni sehemu ya watu ambao walifanya ndoa ya Kauthar kuyumba. Maana bila yeye kusingetokea kile ambacho kilitokea. Bila yeye kumtambulisha Sandra kwa Kauthar, huenda hata mgogoro katika ndoa ya Kauthar usingepatikana. Alitoka nje, lakini wakati yupo mlangoni alipishana na Majid ambaye aliingia ndani huku akiwa na hasira mno. Alitaka kumzuia ila mama Majid alimzuia. Akamkalisha chini ili wapate kuzungumza jambo. Nataka nimfundishe Majid jambo. Sijui una ushauri gani? Aliuliza mama Majid. Mama, ila Kauthar ndani anapigwa. Si unasikia vilio hivyo? Najua, ila naomba kwanza tuongee hili ambalo leo unaliona sio la maana, ila itaenda kuleta amani kwa Kauthar. Sipendi hivi ambavyo ananyanyaswa. Kwa hiyo wewe ulitaka iweje? Ewa, hapo ndio kwenye kiini cha mada sasa. Aliweka kituo mama Majid. Majid baada ya kuingia ndani hakutaka stori nyingi. Alimtazama Kauthar huku ndita zikiwa katika paji lake la uso, kisha akasema, tunaondoka au hatuondoki? Tunaenda mume wangu. Ngoja nikamwage mtoto kwanza, narudi. Ila nakuomba kama tukiondoka basi urudi hapa kwa ajili ya kumlisha mtoto keki. Sawa baby, Kauthar aliongea kwa sauti ya upole mno. Alimnyenyekea mume wake. Kama Sandra akitoa msamaha basi nitarudi, na kama hatotoa msamaha sahau mimi kurudi hapa, alisisitiza Majid. Ilibidi Kauthar aende kumwaga mtoto wake ambaye alikuwa chumbani akisubiria muda wa kutoka nje. Alipoenda alimkumbatia na kuzungumza maneno mawili. Mama, nitarudi. Maneno haya yalimdondosha machozi. Mama, baba si atanilisha keki? Husna aliuliza. Ilikuwa ni swali ambalo limuumiza mno Kauthar. Alitamani kumwambia ukweli mtoto wake lakini alishindwa. Ndiyo, ila tunakuja kwanza. Wapi unaenda mama? Usijali, naenda kuchukua viatu vyako vingine mimi na baba. Sawa mama, alisema na kuondoka, lakini kile ambacho alikiongea hakiweza kuondoka kwa wepesi katika moyo wake. Maswali ya Husna yanamuumiza ndani ya moyo wake na usoni pia. Hakupenda kuona mtoto wake anatimiza miaka 4 na kufanyiwa sherehe bila uwepo wa baba yake. Baada ya kumwaga aliondoka hadi sebuleni ambapo alikutana na Majid, kisha walichukuana na kuondoka mahala pale. Ingawa watu walishangaa kwa nini wawili wale waliondoka ikiwa wao ndio wenye shughuli, lakini hakuna ambaye alifahamu ukweli juu ya kwa nini walikuwa wanaondoka. Wakiwa katika gari, maongezi ya hapa na pale yalifuatia, huku Kauthar akitaka kufahamu ukweli juu ya hatima ya ndoa yake ambayo ilikuwa inakaribia kufa kama sio kuyumba. Majid, mbona hili halikuwa sehemu ya makubaliano yetu? Aliuliza Kauthar. Niko barabarani naendesha gari, nikifika nitakujibu, Majid alisema bila hata kumtazama. Kwani unashindwa nini kuongea hapa? Mwanaume hawezi kushika vitu zaidi ya viwili kwa wakati mmoja. Kama unalijua hilo, kwa nini unanichanganya mimi na Sandra? Kwa nini? Aliuliza Kauthar.
Swali hili lilitibua hasira za Majidi ambazo zilikuwa zimepoa. Alisogeza gari pembeni kisha akasimamisha na kusema, upo hapa kwa ajili ya maswali au? Hapana, ila nataka tu kujua. Kisha nitakuwa nimejua, kwani kuna baya? Okay, sina majibu ya maswali yako. Tuendelee na safari, kama hutaki shuka, alifoka Majidi mno. Kauthar hakuwa na namna zaidi ya kuguna, kisha aliruhusu waanze safari, ambapo dakika 20 mbele walikuwa wamefika nyumbani kwa kina Sandra. Honi ya gari ilisikika na mlango wa nyumba ulifunguliwa. Jamani, ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Kweli wahenga walikuwa na akili sana, kwa sababu inawezekanaje mke anaenda kumuomba msamaha Awara? Hivi kweli katika akili inaingia kweli? Ama huyu mwanamke alipenda sana? Jamani wasikilizaji, tukutane katika sehemu ya 4 ya hadithi yetu inayoitwa Sina Hatia inayomuhusu binti Kauthar. Basi tukitaka kujua nini kiliendelea baada ya kupelekwa nyumbani kwa Sandra, tusikose kutazama sehemu ya 4 ya hadithi yetu. Asanteni sana kwa kusikiliza na kwaherini.